Kama vile Senator Maanzo amesema, mimi kazi yangu ni kuchora manyumba, sina kazi ingine. And when I came here, when I walked in here, the first thing I did was to take photos. You have a beautiful sanctuary, you have a beautiful altar. Sijawahi kuona ingine kama hii. Nimetembea Kenya nzima, I've never seen an altar like this one. Ni kama dhahabu. So you've done well. Number two, thank you so much kwa kutabiri ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya, the sixth president of Kenya, is Stephen Kalonzo Musyoka. So anzeni kuzoea, kumzoea. Yeah? Anzeni, yeah? Wale watapata opportunity, pigwa picha naye. Ndio akienda State House umuonyeshe tulikuwa na wewe kwa hii kanisa. So thank you so much. Wewe umefanya utabiri na mimi nimefanya research. Na research yangu imenionyesha ya kwamba hakuna rais wa Kenya ametawala bila kura ya Mount Kenya. And I will give you my reasoning. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya alikuwa Mzee Jomo Kenyatta. Alikuwa ametoka wapi? Alikuwa kabila gani? Rais wa pili alikuwa Moi. Moi alikuwa deputy ya mzee, akachukua de facto automatic. Alipelekwa urais na nani? Sine Mount Kenya, sine Mzee Jomo Kenyatta, akakuwa rais. Rais wa tatu wa Kenya alikuwa nani? Alitoka wapi? Alikuwa kabila gani? Rais wa nne alikuwa nani? Alikuwa kabila gani? Kutoka wapi? Si alikuwa na kura ya Mount Kenya? Rais mwenye iko hapa sasa, the one term, alipelekwa Ikulu na nani? Na nani? Kwa hivyo thank you so much Reverend Maina, because wewe umeona, umetabiri, mimi nimefanya research na research yangu nimeconfirm utabiri yako ni ukweli, because Kalonzo ako na kura ya Mount Kenya block. Wakati tulikuwa tunapiga kura kukataa Gachagua kuvutwa na Kasongo, sisi waheshimiwa wa Wiper wote tulisimama na Riggy G sote. Kwa hivyo mtarudisha mkono, mtarudisha mkono 2027. Wale watarudisha, onyesha kwa mkono. Hapa ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? One term. Asante sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Asante, asante. Hebu tusalimiane hewani. Ngai no mwega na indashiothe. Asante sana Reverend Maina, rafiki yangu Bishop, sijui kama alienda ama bado yuko, maaskofu wetu, Wakristo wenzetu, Bwana asifiwe. Kwanza niseme hongera kwa Reverend Maina. Yale nimesikia hapa historia, kule umetoka ni mbali, na wanasema ya kwamba umbali umetuleta kweli, wewe ni nani? Ebenezer. I think this is a true case ambayo unaona mkono wa Bwana kukutoa mbali.
Kutoka kule kwa hema kwa OTC uje paka hapa kwenye hekalu as beautiful as this. And I agree with the architect. Nimeona makanisa mengi hata kule Europa, sijawahi ona hekalu as beautiful as this. Na ukifikiria sana kule OTC na hapa, nafikiri huu ni muujiza ama namna gani? Na the book of Isaiah 55 says, "My thoughts are not your thoughts and my ways are not your ways." Sababu ukifikiria tu kibinadamu vile ingewezekana, unaona ingekuwa ni vigumu. Ndio sababu tunaona ni kama muujiza, and we are very happy to be here with His Excellency Kalonzo Musyoka kuja kusherekea nanyi na kusema hongera Reverend, hongera to this congregation kufika hapa. So we are happy to be here today. Lakini kile kimenifurahisha sana ni kwamba hatujakuja tu kuwa nanyi, lakini pia tumekuja kuwa mashahidi wa a great prophet. And today we've had a great prophecy. Rafiki yangu Dennis amewambia alisikia ule unabii ulikuweko hapo mbeleni even before COVID-19. And it came from this same prophet. Mimi nimekuwa waziri wa Uhuru na rafiki wa Uhuru sana. I can tell you today, kama kuna wakati tulipata a serious challenge kama taifa, ilikuwa wakati wa COVID-19. Mataifa mengi hata kule ng'ambo wa overwhelmed. Na kama tungemsikia huyu nabii hata kabla COVID haijakuja, I can tell you would have been better prepared to deal with that pandemic. Leo tumepata unabii, na huu unabii unakuja kama bado tuna mwaka moja na miezi karibu 11 kufikia ile tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027. Si tumepata unabii? Tusimpuuze tena unabii huu. Tuanze tarehe 29 Jumatatu hii ijayo, IEBC wanaanza kuanzisha ile continuous voter registration. Kwa hii kanisa kuna majenzi. Majenzi mpo? Tunataka tuombe sana kupitia kwa Reverend Maina ya kwamba kuanzia tarehe 29 Jumatatu ijayo, kama uko kwa hii kanisa haujachukua ID, haujachukua kura, una nafasi nzuri sana kutimiza unabii ambao tumeusikia kutoka kwa Reverend Maina, ambao unaonyesha wazi ya kwamba kwa historia Malawi wamesema ile Chakweranomics failed them the way Rutonomics has failed Kenya. Uchumi, Rutonomics has failed, Wakenya wanalia. Ama ninyi mko sawa huku? Mnaumia kama Wakenya wengine? Hiyo ndio ilifanya watu Malawi waseme Bwana Chakwera ni one term. Na sio tu hapa Malawi, imefanyika Botswana juzi, Rais Masisi, Masisinomics failed the people of Botswana the way Rutonomics has failed the people of Kenya. Botswana juzi wamesema one term. Na sio huko tu, Ghana. Ukienda hapa Liberia, George Weah, Weahnomics failed like Rutonomics, akaenda nyumbani na one term. Nigeria, Goodluck Jonathan ameenda na one term. So tukisikia a great prophecy from a great prophet ambaye tuko naye hapa, msipuuze. Inawezekana, haiwezekani? Mhubiri alisema inawezekana.
Hiyo ilikuwa ndio ile clarion call yetu ya Azimio, kabla wengine hawajatutoroka vile Bishop Ben alisema. Si mnajua kuna wengine walituhepa, Azimio ikazimia. Sasa tuko tunaunda muungano mpya ambayo inaenda kuunda serikali mpya, na mkiona Wamalwa na Kalonzo hapa, tunaleta salamu za Riggy G na Karua, tuko timu kubwa kabisa. Mjue ya kwamba serikali mpya kupitia muungano huu mpya iko inaundwa, and we need your support. For this prophecy to come true, we need registration to take place, na tunawaomba mtokeze na tuweze kukamilisha hii safari. Kama mnataka umwagikaji wa damu ukome Kenya, vile watoto wa Gen Z wameuawa, lazima muangalie rais asiye na doa la damu mikononi mwake. Kama mnataka ufisadi ukwishe Kenya, lazima muangalie rais asiye na doa la ufisadi, any scandal kwa record yake as a public servant of the Republic of Kenya. Kama mnataka wizi, uporaji wa mali ya umma ukwishe, muangalie rais asiye mwizi ama asiye na rekodi ya wizi amefikishwa kwenye mahakama kama ameiba. Wengi mnajua ya kwamba mwenzetu alikuwa na kesi ya Kenya Pipeline ya wizi ardhi, Ngong Forest ameuzia Kenya Pipeline, alishikwa na hiyo kesi. Sasa hivi sasa ako anauza Kenya Pipeline yenyewe, ako anaiuza. So twataka hii kura inayokuja mjue ya kwamba integrity will be on the ballot. We must have a God-fearing leader who has a clean record, asiye na damu mikononi mwake, ama ufisadi, ama wizi, ama ukabila. Na anaweza kuwa nanyi hapa siku ya leo na hamuna habari. Sijui kama mna habari jamani. Mtuombee, sisi tuko tayari tutembee pamoja. Kanisa mli contribute greatly to this presidency. You prayed in this man. You have the powers to pray him out. Alisimama kwa bega la kanisa akaingia, lakini pia alisimama kwa bega la Mlima Kenya ndio akaingia. So tuomba tutembee pamoja. Nataka nipeane nafasi kwa Mheshimiwa Kalonzo aje awasalimu, na niwaombe ya kwamba tuweze kutembea pamoja. Reverend Maina, thank you very much. Niliambiwa nikifika kwa kanisa lako, maombi yako yanaenda direct mbinguni. Na najua na ninaomba hawa maaskofu kabla hatujaondoka hapa, ndugu yangu Kalonzo na timu yetu, tunaomba maombi yenu. Tutoke hapa na hatuwezi enda bila maombi yenu na bila mkono wa Bwana, ili safari hii ikamilike, tuende tukomboe taifa letu la Kenya. Asante sana, Mungu awabariki. Your Excellency, karibu karibu uweze kusema nasi.
Ah, well, we can hear that one. That's my friend Eze Ndungu, Eze Ndungu. Who is playing that one? Maybe.
In the mix with DJ Kevin.
Niwe warathĩtwo,
In the mix with DJ Kevin.
You. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana.